Na mtazamaji, kongamano la tatu la lugha ya Kiswahili linang'oa nanga katika kaunti ya Mombasa. Kongamano hilo linaloandaliwa na Tume ya Kiswahili ya Afrika Mashariki inalenga kuboresha lugha ya Kiswahili kabla ya maadhimisho siku hiyo Jumapili wiki hii. Francis Mtalaki anahudhuria kongamano hilo na sasa anaungana nasi mubashara atujuze yanayojiri. Kwako Mtalaki.
Na asante sana Lulu. Kongamano hili ambalo ni la tatu na linaandaliwa katika kisiwa hiki cha Mombasa linalenga kuboresha elimu na hasa lugha ya Kiswahili. Na ni kongamano la siku tatu, kilele chake kikiwa ni siku ya Jumapili ambapo dunia nzima watakuwa wanasherehekea siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Na mgeni wa heshima hii leo ni Waziri Aisha Jumwa ambaye atakuwa anazindua rasmi kongamano hili la siku tatu. Muhimu zaidi ni vipi serikali labda itakwenda kupiga jeki juhudi hizi hasa nchini pamoja na Afrika Mashariki ambapo lugha hii imebobea sana. Nipo naye Waziri Aisha Jumwa, songa karibu, tueleze labda umuhimu wa lugha hii ya Kiswahili hasa kwa taifa hili kuwaunganisha Wakenya wanajumuiya ya Afrika Mashariki.
Asante sana Mtalaki. Kwanza niseme hamjambo watazamaji wote wa Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki na wapenzi wote wa Kiswahili duniani. Leo tuko hapa kwa ajili ya kongamano la Kiswahili. Kongamano hili liliandaliwa na Kamisheni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu masuala ya Kiswahili, na hili litakuwa ni kongamano la pili. Lile la kwanza lilifanyika kule Zanzibari na la pili linafanyika katika taifa letu la Kenya. Na kilele chake kama vile ulivyosema litafanyika tarehe 7 pale Fort Jesus, ya ambayo hiyo ni siku ya ulimwengu kusherehekea lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo katika taifa letu la Kenya tuko na hili kongamano la wataalam, wasomi wa Kiswahili, walimu wa Kiswahili, wanahabari, na wale wapenzi wa lugha ya Kiswahili, researchers, sorry, nimetumia hiyo researchers, na wale wote ambao wamejumuishwa hapa ni wapenzi wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo katika taifa letu la Kenya tuko na mchakato hivi sasa, kwa sababu hiyo ni kauli mbiu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kwamba sisi hivi sasa tuko katika mikakati tayari, sheria ambayo itatupa uwezo wa kuunda Baraza Kuu la Kiswahili nchini Kenya tayari liko kwa mkuu wa sheria wa taifa letu la Kenya, kwa sababu lilipopitishwa katika baraza la mawaziri ilikuwa imechapishwa Kiingereza. So mkuu wa sheria, mwanasheria katika taifa letu la Kenya akatuamuru sisi kama wizara kupitia State Department ya Culture, the Arts and Heritage ya kwamba tukaitafsiri sheria ile, not kuitafsiri but kuinterpret ni gani? Kuibadilisha katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hilo limeshafanyika tayari, tumemrudishia mkuu wa sheria kuiangalia tena, alafu baadaye aipeleke katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo hivi sasa mchakato uko, na kitu ambacho kitatufanya sisi kuwa na nguvu zaidi kuweza kukidumisha Kiswahili nchini sawasawa ni kuwa na Baraza Kuu la Kiswahili la taifa la Kenya.
Lakini wakati mwingi unapata kwamba katika kongamano kama hizi labda si sawa tu za Kiswahili, kuna kongamano nyingi ambazo serikali inaandaa, lakini unapata baadhi ya wazungumzaji wanapokuwa zungumza wanasema kwamba mimi siwezi kuzungumza Kiswahili. Vipi tuondoe taswira kama hizi?
Nataka niseme ya kwamba Kiswahili kimepewa umuhimu sana, umuhimu mkubwa sana katika dunia. Wakati UNESCO, yani ule umoja wa kimataifa wa sayansi, sanaa, tamaduni na elimu, walipokaa kule katika baraza lao la 41 mwaka wa 2021, walipea Kiswahili kama zile lugha muhimu zilizokuwa zinatafutwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo katika zile 10 bora Kiswahili imeingia hapo. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba watu hujihisi ya kwamba ukiongea Kiswahili unaonekana dhaifu, labda wewe hukusoma, labda wewe hujui chenye unafanya. Lakini mimi nataka niseme hivi ya kwamba hata katika taifa letu la Kenya imeorodheshwa Kiswahili kama lugha ya taifa.
Kwa hivyo ni lugha ambayo imeenziwa duniani, ni lugha ambayo Jumuiya ya Afrika Mashariki na inaienzi, ni lugha ambayo taifa letu la Kenya kikatiba imeorodheshwa kama lugha rasmi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanasema wao hawawezi kuongea Kiswahili, wacha niseme labda ni majigambo tu. Hakuna asiyejua kuongea lugha ya Kiswahili, kwa sababu hata wageni wanaofika hapa utawakuta wanaongea bado lugha ya Kiswahili, jambo, hakuna matata, bla bla, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme na niwa encourage ya kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ina malengo mengi: kuunganisha jamii, kuunganisha mataifa, kuunganisha continents, kuunganisha dunia mzima. Hapa katika taifa letu la Kenya kwa mfano, sisi tulipopata uhuru tuliangalia maendeleo kwanza. Tukilinganishwa na Tanzania, wao walipopata uhuru waliangalia ujamaa kwanza. Yeah.
Asante sana waziri, nafikiri tutamumunya mengi katika siku tatu ambazo utakuwa hapa, na ndio mkoko na alika maua kama alivyosema Waziri Aisha Juma kwamba na nitamruhusu tu aende kuzindua kongamano hili rasmi, lakini kuna wakwasi wa lugha kutoka Kenya, kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wapo hapa, watakuwa wanatueleza mengi na taswira yao kwa kina kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili na ni vipi ulioko nyumbani unaweza kuendelea kukienzi lugha ya Kiswahili na pia kukitia shime tu ili kuhakikisha kwamba kila mmoja, mtoto mchanga ambaye wa umri wa makamu na wazee pia wameweza kukumbatia lugha hii ya Kiswahili. Sema na Citizen nachukua mapumziko mafupi, lakini ikiendelea Lulu Hassan atakuwa anaendelea na taarifa zaidi. Mimi ni Francis Mtalaki.